Kuna mtu mwingine tuliwahi kukutana naye huko wakati tunazunguka kusikiza watumishi. Yeye bahati mbaya yake, yeye kwao ni hapa hapa Mafia na anafanya kazi huko Chole. Kwa hiyo sasa inabidi andika nauli ya kwenda Bareni, yeye na familia yake, akakalkuleti akaizungusha ile ngoma ikaangukia 49,000. Alivyopeleka utumishi wakampa 12,000. Yaani akasema mkuu, sasa pamoja na kuibanabana na kuizungusha mimi na familia. Kwa hiyo kuna hoja moja ni mapunjo, kwamba mtu anaona kwamba ile ambayo anaiandika ana calculate nauli na pale anapoenda anaona kama mnampa ndogo zaidi. Hiyo ya kwanza. La pili ni hii hoja kwamba sasa unakuta kweli nyie mmekubali kwamba kweli unastahili kulipwa 50,000, lakini unakuta kwenye akaunti ya fedha ya likizo anapewa 30,000, inabakia 20,000. Inavyoenda mwaka mwingine wa likizo ile hauizingatii, unaisahau, alafu unaambia leta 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 taarifa zako, tunalifanyia kazi, anapeleka taarifa, aenda likizo nyingine, anabaki anadai 15,000, unaambia leta taarifa zako. Kwa hiyo inakuwa muda wote ni marudio. Nadhani ndio hivyo, si ndio hivyo? Sasa afisa utumishi, hilo unalisemaje?
Ili mwenyekiti, kwanza kama alivyosema mwanzo wa hoja, wakati wa ndege kweli gharama zilikuwa kubwa, na hata baadaye hivi karibuni tuliahidiwa kwamba kuna hela ilikuwa inakuja nyingi ya kutosha ambayo ingeanza kupunguza upungufu huu wa nauli ya likizo, na hata hivyo imekuja kiasi, na hata hivyo naamini mwaka huu sio kama mwaka jana. Hata kama mnadai hamdai kama mlikuwa mnadai mwaka jana, kwa maana kile ulichokiomba, kile ulichopitishiwa, na hata kama kimepungua sio kikubwa kama ilivyokuwa na miaka ya nyuma, maana kwamba kuna unafuu fulani umeanza kupatikana. Hilo la kwanza. La pili, ninachofahamu madeni yote yamejumulishwa. Bahati nzuri ni juzi tu na mwalimu mmoja kati ya waliokuja alikuja juu ya swala hili ofisini. Sasa sikuhitaji kuongea naye kwa story.
Wengine kwenye mambo ya watumishi yako mambo ambayo ni haki yao, yako mambo ambayo ni haki ya mtumishi. Kichukua mambo ya mshahara wake ni haki yake kabisa kabisa kabisa, na nyie wote mnafahamu vitabu vya Mungu vinasema haki ndio huinua nini?